Jumapili, Agosti 8. Mimi ni Zawadi Machibya na kukaribisha kwa mara nyingine katika Sauti ya Rhapsody. Karibu tufuatane pamoja katika tafakari ya neno la Mungu, neno ambalo linatokana na tafsiri ya Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wake ni neno la Mungu. Pamoja na mwongozo huu, hakikisha unapata muda wako mwenyewe wa kujifunza neno kutoka kwenye Biblia. Tunamtukuza Roho wa Mungu. Yeye ndiye mwalimu wetu mkuu wa neno, na kama ilivyo wema wake na ukuu wake, yu pamoja nasi tena hii leo tunapotafakari neno lake. Ujumbe wetu leo unasema, fuata mfano wa Bwana. Neno letu la msingi linatoka katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 19, nalo linasema, akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kila kitu kuhusu maisha yako kinatakiwa kulenga katika kuwaleta watu kwa Yesu. Hakuna kipaumbele kikuu kuliko hicho kwa Mkristo. Bwana Yesu mwenyewe alikuwa kinara wa kuwaleta watu kwa Mungu. Katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 42, alikutana na mwanamke mmoja katika kisima huko Samaria, akaanza kufanya naye mazungumzo. Mwanamke alikuja kuteka maji kisimani, lakini ili kumfanya amsikilize kwa makini, Bwana alianzisha mazungumzo naye kuhusiana na kile ambacho kilimvutia mwanamke huyo, yaani maji. Baada ya kupata umakini wake kamili, Bwana alimshuhudia mwanamke huyo ambaye matokeo yake alimwamini na kisha akaenda kuambia watu kwamba amekutana na Kristo. Katika Mathayo sura ya 4 nayo inatuambia habari nyingine nzuri sana kuhusu Yesu kutembea katika pwani ya ziwa Galilaya, na akawaona ndugu wawili waliokuwa wavuvi, Simoni Petro na ndugu yake Andrea. Akawaambia, nifuateni mimi nami nitawafanya wavuvi wa watu. Rejea Mathayo sura ya 4 mstari wa 19. Wakati wote Bwana alijua namna ya kuwaingiza wengine katika mazungumzo kuhusu mada ambayo ilikuwa inawavutia katika harakati za kuwashuhudia. Kama umekuwa ukishangaa na kujiuliza unawezaje kuwaingiza watu katika mazungumzo ili uweze kuwaongoza kwa Kristo, basi iga mbinu ya Bwana. Angalia kitu gani watu wanakipenda, alafu anzisha mazungumzo kulingana na hicho wanachokipenda. Unaweza kuwauliza wakufafanulie kitu kuhusu kitabu au jarida ambalo wanakuwa wameshikilia au wanasoma, na kisha unawasikiliza kwa makini. Ikiwa utafanya hivyo, inawezekana kabisa na wao wakakupa muda wa kukusikiliza kwa makini utakapoanza kuwashuhudia habari njema. Bila shaka kuna wakati Bwana anaweza kukupa maelekezo maalum kuhusu mtu unayehitaji kumshuhudia. Wakati huo usijiulize maswali au kujadiliana, nenda moja kwa moja na fuata mwongozo wa Bwana. Chochote Bwana atakachokuambia au kukuhamasisha kusema wakati huo na mahali hapo, fanya. Alisema katika Zaburi 81 mstari wa 10, fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Kuwa jasiri wakati wote, na Bwana ataliheshimu neno lake ndani yako na kupitia wewe. Maombi. Mbarikiwa Baba, na kushukuru kwa Roho Mtakatifu anayeishi ndani yangu na kunifanya mimi wakili na mtumishi wa siri za Kristo. Natumia vyema fursa hii niliyo nayo leo kumhubiri Kristo kwa wale ambao umewakusudia wapokee wokovu kupitia mimi. Wanageuzwa watoke gizani na kuingia katika nuru na kuimarishwa katika haki yako. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo ya ziada tunapata kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16. Biblia inasema, maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Na pia tunaweza kusoma Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 22 hadi 34. Neno linasema, Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri ninyi habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa watu wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua. Naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Basi waliposikia habari za ufufuo wa wafu, wengine walifanya dhihaka, wengine wakasema, tutakusikiliza tena katika habari hiyo. Basi hivi Paulo akaondoka akawaacha. Baadhi ya watu wakashikamana naye wakaamini. Katika hao alikuwemo Dionisio Mwareopago na mwanamke mmoja jina lake Damari na watu wengine pamoja na hao.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.